Watoto tunawapenda, lakini mnavunja ndoa zetu sisi wazee. Tunahangaika na nyie, mimi baba na mama tunawasomesha. Mkifanikiwa tiketi mnatuma ya mama peke yake kuja Dar es Salaam. Mzee unamwacha Dar es Salaam, unamwacha Tarime pale yuko peke yake. Sasa ni marufuku kwa kuanzia kambi hili. Ukituma tiketi tuma ya watu wangapi? Hili swala kwamba mama unaumwa sana, nani alikwambia mama anaumwa tofauti na mume wake ambaye namjua mimi? Kwa hiyo nyie vijana msituharibie nini ndoa. Tumewasomesha vizuri, acha tuzeeke vizuri. Swala la kufika mahala fulani mkampendelea. Kitu cha pili, pastor, hawa watoto wakija nyumbani, ukiona wametoa 50,000 wamekupa, ujue mama amempa 200,000. Kwa hiyo inapendekezwa sasa hivi mwe mnatoa pesa zote, tunaona wote wawili. Unaingia ndani unampa mama yako 200,000, unatoka nje unampa mzee, kamata hii 20,000. Kumbe mama umempa 200,000, na ukiondoka mama anaomba ile 20,000 tena. Kwa hiyo mzee ninabaki sina kitu. Kwa hiyo ninakaa siku zote ni kumtegemea nani? Kumtegemea mama. Kitu cha tatu, kama ninaumwa mimi, piga simu, omba ni ongee na mimi, usiongee na mama kwamba baba anaendeleaje. Si mimi nipo. Nipigie simu mwenyewe nikuelezee machungu yangu nilio nayo kwamba mimi naumwa hivi na hivi, ningependa nitibiwe mahala fulani. Masuala kumuuliza mama yako wakati tuko wote pamoja si ungwana huo. Kwa hiyo pasa tulikuwa na mambo mengi, lakini hayo machache.